Mm.
Nikamwambianga sasa, we boss, unipe ruhusa niende hospitali niangaliwe ni nini juu hii kunyesha inanipea mpaka kizunguzungu.
Mhm.
Kwenda hospitali, daktari kunipima, waliniambianga wewe ulikuwa na mimba, lakini mimba yako ni kama umetoa.
Ai, na ulikuwa na miaka ngapi saa hiyo?
Saa hiyo niko na miaka 15.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sijui hata kutoa mimba, hata wacha kutoa mimba, sijui kubeba. Pandisha hiyo gari mpaka district. District ilibidi nilale karibu miezi 3 juu ile nini mshipi ilikuwa imetoka hii ya nyuma, unaiona
Mshipi gani? Mshipi?
eh. Hii kuna mshipi yenye mtu akikuenda nyuma inaangukanga, inakaa kama hii ya bata
Sikuelewi. Eh, eh,
unaiona?
sijaelewa.
Kuna kimshipi kinatokanga hivi kinakaa saa kama sisi ni watu wa Gitegenye
Mm.
huko ndio sasa huwa tunasimama, upate ukose ni sawa, juu tunasimamanga tu karibu na marumu, unasimama
Mm. Ma guest room.
unasimama tu hapo.
Mm.
Ukipata mtu mnaingia tu, analipa room, wewe unaenda unamaliza kenye unamaliza. Kama ilikuwa ni short ni sawa, unaenda short unatoka, unakaa tena pale pale.
Mm.
Tauni yetu hii kuna mwenye unaweza enda na yeye
Mm.
juu unaona ile hamaki ya wanaume wanakaa tu mapepo juu wako na hamaki, wanakukula juu ile ya pesa yao uchungu, ni lazima atoboe ile mpira akifikiria yeye ndiye anakumali.
Mhm. Au.
Unaona, anatoboa ile mpira, akitoboa ile mpira akifikiria ni yeye ndiye anakumaliza, anajikutanga yeye ndiye bado anaisha.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio nakuambia ile sasa, huwezi enda uambie mtu mimi niko hivi na hivi.
Mhm. Hello, habari yako?
Nzuri.
Uongeze sauti kidogo ndio watu watakusikia vizuri. Kwa majina mi naitwa Mercy, huwa naweza kuketi chini na watu nisikie stori yao, maana watu wanapitia hali ngumu, na kupitia kusikia stori yako itaweza kufungua mtu macho, itaweza pia wewe ikusaidie kwa njia yoyote ile. Kabla tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Lydia Muthoni.
Mhm.
Nimezaliwa mji wa Huruma.
Huruma. Mhm.
LD.
Mhm.
Huko ndio nimelelewa, ndio wazazi walikuanga, lakini wakaaga.
Mhm. Mhm.
Nikaachwa nikiwa tu mtoto wa yatima.
Mhm.
Hapo ndio sasa nilianzanga kujitafutia, na nilichukuanga miguu nikakuja Naivasha.
Mm.
Juu huko sasa tulionanga mashida zimeanza, watu wetu watutaki. Nikaona tu afadhali nikuje upande hii, nikuje nijilelee huku ya tao. By then nilianza kuishi street.
Mm. Wazazi wakiaga ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 10.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa tu bado najijua, hata nilikuwa tu nawaona vile wanagonjeka.
Mhm.
Nikaamua nikuje huku tao, nikakaa street. Nikaishi street kama miaka 2.
Mhm.
Hapo street nikaona shida nayo bado inazidi juu sasa kuishi sasa kuendaenda na hawa watu wa street unaona bado inakuwa ni stress.
Mhm.
Nikaona sasa nikuje upande hii ya huku Merera.
Mhm.
Merera nilikujanga nikakaa tena nikapata mtu wa kunipeleka job. Mwanaume tu alikujanga hivi akaniambia, akaniuliza kama naweza penda job.
Mhm.
Sikuwa na mtoto. Nikamwambia naweza penda kazi juu hata shida yenye niko nayo tu ni ya kazi, nifanye kazi hii maisha iniondokee maisha ngumu.
Mhm.
Alinichukuanga tukaenda Nairobi, mahali panaitwa Huruma.
Mhm. Mhm.
Tukaendanga tukakaa na yeye. Yaani ni mwanaume ni sonko sana, lakini ilibidi tuishi tu na yeye juu alinichukua kama mtoto wake.
Mhm.
Ana bibi.
Mhm.
Akanibeba vizuri, akanionyesha maisha mzuri hapo. Lakini nyuma ilikujanga ikageuka juu huyo mtu hakuna kenyana. Alikujanga akanipenduka hapo. Pesa ni mzuri, alikuwa ananilipa.
Mm.
Vile aligeukanga sasa akaanza kuwa kama mnyama. Ni penye sasa nilikuwa nikilala, juu nilikuwa na rumu yangu, yeye ako na rumu yake.
Mm.
Nikilala najikuta yani asubuhi, yani nasikia uchungu sehemu za siri
Mm.
na mlango, nikiangalia mlango vile nilifunga ndivyo nilikuwa nimefunga na bado haijafunguliwa. Na alikuwa ameniambia juu ni hawa watu wenye wanaenda kukunywa mavilabu, anakuja masaa yake.
Mhm.
Ilibidingi sasa vile nilizoea hivyo karibu mwezi mmoja najikuta nimetumika. Nikaona sasa sinyamazi mwezi wa hiyo mwezi wa nili sasa nilimaliza mwezi mmoja nikaanza. Nikamwambia he, na siku hizi nikiamka najikuta ni kama mtu mwenye ametumiwa. Kwani ni nini mbaya? Akaniambianga yeye hataki maswali mingi, nikanyamaza. Akaniambia nifanye kazi yenye iliniletanga.
Mhm.
Mimi niliendeleanga tu na kazi, nikaendelea na kazi. Mwezi wa pili pesa tu akatai kunipea pesa, pesa alikuwa ananipea.
Mhm.
Mwezi wa pili nikasikia ni kama niko na kitu, yani inajipendua kwa tumbo.
Mm.
Si kuongeanga hiyo, nikanyamaza juu sijui kushika mimba ni kusema nini.
Mhm.
Nikanyamazanga. Ikabidi sasa nikaanza kunyesha nyesha na ile kitu bado inajipendua lakini inanyesha.
Mm.
Nikamwambianga sasa, we boss, unipe ruhusa niende hospitali niangaliwe ni nini juu hii kunyesha inanipea mpaka kizunguzungu.
Mhm.
Kwenda hospitali daktari kunipima, waliniambianga wewe ulikuwa na mimba lakini mimba yako ni kama umetoa.
Aye, na ulikuwa na miaka ngapi saa hiyo?
Saa hiyo niko na miaka 15.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sijui hata kutoa mimba, hata wacha kutoa mimba, sijui kubeba mimba ni kusema nini.
Mhm.
Huyo mwanaume nikakuja nikampeanga hizo listo, nikamwambia ati daktari anasema nilikuwa na mimba na mimba imetoka.
Mhm.
Nikashindangwa sasa nitafanya nini? Huyo mwanaume akaniambia hebu lala jioni. Hiyo kitanda yangu ilikuwa na hiki kidori kikubwa hiki, hizi zinauzangwa masoko, ni kidori lakini kimehangiwa kwa ukuta hivi juu kila nyumba iko na hizo madori.
Mhm. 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 Yeah.
Akaniambia we tulia na ulale juu mwenye, mimi si mimi nakulipanga pesa. Hiyo kitu iliniuma juu si kuona mwenye ananipeanga pesa ni yeye, lakini aliniambia kitu akaniambia si mimi nakulipanga pesa.
Mhm. Mhm. Ai.
Nikamuuliza sasa ni nani mwenye ananilipanga pesa na wewe ndio unanipeanga pesa?
Mhm.
Akaniambia kuja nikuoneshe.
Mhm.
Akanipeleka kwa bedroom yangu, akaniambia mwenye anakulipanga pesa ni huyu.
Mhm.
Unaona sasa na ni ile kidori, nikashindwa hii kitu naiongei ifanye nini, inanilipa pesa aje?
Mhm. Mm.
Akaniambia na ukitaka kuamini ni yeye ndiye anakulipanga pesa, ebu lala.
Mm.
Ukilala usiku na usifunge macho, uamuke, uangalie, uone ni nini utaona, utaniambia asubuhi.
Mm.
By the way, kuamuka mimi sikufunganga macho na hata sikuzima stima.
Mm.
Hey, mimi masaa ya kufika saa 5 ilikuwa ni jamaa.
Ile doli. Mm.
Ni jamaa mnono wewe, kisongo, kimutu kenye kimevaa mpaka mabling bling.
Mm.
Hey, mimi unajua sasa ile kitu iliniambia nisijaribu kuongea juu nikijaribu kuongea ni kifo.
Mm. Mhm.
Na kenye walikuwa wanataka ni hiyo damu ya kenye sasa walikuwa wanatoa kwa mwili yangu.
Mm.
Hapo na hapo si kuongeanga, nikanyamaza na nikajifanya mjinga. Ilikujanga nikaenda nikatumwa town soko, nikanunua hizi mboga zao.
Mm.
Kuna mboga tulikuwa tunatumia za kienyeji.
Yeah.
Nikakutana na mtu tu hivi, yani nikaa msamaria mwema vile Mungu anaweza kutumia mtu.
Mm.
Nilikutana na mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa na kitambaa, hizi vitambaa za red hizi vilemba kama hizi.
Kama hizi za watu wa kanisa kanisa.
Hii sasa Nyambu amefunga, lakini yao ni akara ingine.
Mm. Mm.
Tukakutana, Kutana huyo mama sijui ni aje aliniangalia akasikia, akasimama. Kusimama akaniambia habari mzuri. Na wewe unaonekana wewe ni mgeni huku. Nikamwambia nililetangwa kazi huku. Hata sijui town mingi huku.
Mm.
Kaniambia unaweza penda kuingia kanisa?
Mhm.
Nikamwambia naweza penda lakini sijui kanisa yoyote huku juu sijatembea.
Mm. Mhm.
Akaniambia mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe mimi hata maombi naweza kukupatia.
Mhm.
Unajua kwa nyumba yenye uko ni wewe ndio umebakisha uende, damu yako ndio wanataka. Si walikunywa damu ya mtoto mwenye ulikuwa naye kwa tumbo, na huyo si mtoto ulikuwa na yeye, ni jini ulikuwa umewekwa.
Mhm. Mm. Kai.
Nikamwambia mimi sijui juu hata sijawahi shika mimba nijue vile naweza, yani mimba vile inabebangwa. Na tena sikukuwa nimezoea kwenda na hawa wanaume, lakini nilikuwa naamuka najikuta nimeenda na nimetumika.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaniambia sasa, kutokana na saa hii ni ukuje twende mpaka kwangu na kila kitu yenye umewacha huko usiangalie nyuma, juu ukiangalia nyuma hawa watu wanakuita.
Mm.
Nikasema he, labda Mungu ni yeye ndiye ametuma huyu mama, na hata kama simujui, hata kama yeye atanipeleka mahali pengine pabaya sijui.
Mhm.
Tukaenda na huyo mama, sikuangalianga nyuma, hata pesa zao. Akaniambia hizo pesa wewe usitupe pesa, wewe zibebe tu hivyo. Tukaenda nazo. Huyo mama akaniambia kaa hapa kwake. Huyo mama aliitisha maombi kubwa sana, hizo vitu mpaka zinaanza kuongea, wakisemanga waniachili na waniachili, na huyo mama ajui kwenye ati walinitoa mahali pabaya sana.
Mm. Mhm.
Saa zile mashetani zinang'eng'ana kabisa.
Mhm. Mhm.
Kuna hata vile sasa huyo mama aliombanga juu nililalanga huko usiku nikiwa kwa rumu yangu kwa kitanda hivi, zinakuja zinaanza kuninyonga, zinaninyonga kabisa.
Mm. Mhm.
Nasikia basi hata ile nduru nikisema hiyo nduru itokei. Najaribu kusema tu shindwe shindwe. Sasa hiyo shindwe hiyo ndio ilikuwa inanipea nguvu. Ilikujanga sasa ile maombi nikapelekwa mpaka kanisa katikati, nikaombewa sasa mpaka na mabishop wa hiyo kanisa. Sasa ilibidi sasa vile niliombewa na hawa mabishop, hizo mapepo zilikujanga hivyo zikashindwa nguvu.
Mhm.
Kushindwa nguvu, walinipeanga fare, wakaniuliza kama naweza ishi nao, nikawaambia but mimi nataka tu nirudi juu hawa watu naona ni kama watanifuata, afadhali nirudi kwenye nilikuanga.
Mhm. Mm. Kwa ile job.
Waliche
Mhm.
si kwa hiyo job, saa nirudi pande hii ya Naivasha.
Mhm.
Ni wakaniulizanga utajua ni wapi? Nikamwambia tu penye gari itanishukishia hapo, pengine Mungu atanisaidia, nitaulizililia, nitaambiwa.
Mhm.
Ilibidingi nikarudi mpaka pande hii. Kukuja pande hii ndio sasa tena nikaonanga, yani zile vitu zinatuma tu nikikaa hivi nastuka, nikikaa yani tuwezi ongea na watu hivi ati tunakaa chini kuongea, naona tu zile vitu kwa macho.
Mhm. Yeah.
Ilibidingi tena nikakujanga huku nikaenda kwa kanisa tena ingine ya town. Huko tena huko ni maombi, nikaombewa.
Even after kuombewa na mabishops wote, hiyo shinda haikuisha.
Hii kuishanga sasa zilikuwa zinanifuata. Kufika huku tena zinanifuata nyuma.
Mhm.
Ilibidi sasa nikapelekwa kanisa ya hapa town. Kwenda town huko, pasta mwenye ako huko na yeye bado ni yule mwenye nguvu, anawezana nazo.
Mm.
Zilipigana na huyo pasta lakini zikuweza.
Mm.
Huko nako nikapewa maombi, nikapewa maombi, nikapewa maombi, nikaona he, na kweli hizi vitu zimeniachilia. Mi nikasema afadhali nirudi street.
Mhm.
Kurudi street nako tena ni kama shida tena niliendeanga. Yaani shetani alikuwa amenifuata hivi.
Shetani alikuwa amekuwekea multibase.
Hey, alikuwa ameniwekea haki ya Mungu, huyo alikuwa na roho na mimi kabisa.
Mm.
Kurudi street tena nikaendanga, nikaonanga, nikaonananga na wasichana sasa wenye wamechanuka kuniliko.
Mm.
Wakaniambia unajua nini, wewe wacha ujinga, twende hivi huku tao, mtu anajiuzanga unapata pesa zako. Nikauliza kuuza nini? Si twende wewe tukupeleke kazi. Mi nikawafuata, tukaenda kazi. Akaniambia mtu anasimamanga hivi na mtu anavaanga hivi.
Mm.
Sasa nikawauliza, sasa hii nguo nikivaa na niko si ni kama niko uchi juu sasa hata watu wenye wanapita wananiona nikawa niko uchi. Akaniambia hapana, hii ni kazi. Sasa nikaona ile shetani afadhali sasa, afadhali tena nipelekane na haa kuliko huko kwa mashetani.
Mm. Mhm.
Mimi nikaanzanga hiyo kazi, nikaendelea, nikaona hey, na kazi inalete pesa. Lakini kuna sasa siku yenye nilinyongeangwa kwa hiyo tena room, nikaona hapana, shetani ako na roho na mimi si uongo.
Aje, uliendaje?
Niliendanga sasa nikapatana na mzee wa gari, naye mzee ako na pesa kabisa. Mzee akanunuanga nini soda hii kubwa.
Mm.
Kumbe ile soda imewekwa dawa. Juu mimi sikuwa najua hata kutumia dawa ni nini.
Ulikuwa unakunywa pombe?
Hapana, sijui hata.
Mm.
Sasa ile soda mimi, unajua sasa nikiulizwa unakunywa nini, nikamwambia mimi labda kasoda. Akaniambia ujue tukunyie hapa kwa room, tunaingia tukunyie hapa kwa klabu, tunakunywa kwa room. Nikamwambia ni sawa. Tuliendanga room yenye inaitwa Some Holiday.
Mm.
Kuingia hiyo room ni ya ghorofa, tukaenda ghorofa ya juu. Huyo mzee ni kama juu kabisa.
Juu kabisa. Mm.
Huyo mzee ni kama naye ni kaa alikuwa ametumwa. Yaani anaona yani huyu ni mtoto mdogo, lakini kenye nitamfanyia hatajua.
Mm.
Enyewe alinitumianga juu mi sikuwa najua hata mipira ni kusema nini.
Mm.
Ati unaweza ambia mtu vaa condom sijui nini. Sikuwa najua, mi bora tu vile utaniambia nikae hivyo ndivyo nitakaa.
Kwa hivyo soda ulikunywa?
Soda nilikunywa niko na dawa. Huyu mzee by the way alienda hivyo akanitumia mpaka nyuma. Hakuna kwenye hakunitumianga.
Mm.
Juu sasa vile asubuhi niliamkanga ndio ile dawa ziishe, nilijikutanga nimemwaga damu sana kwa kitanda.
Kai. Mm.
Mbele, nyuma, ni damu tu nimemwaga kwa kitanda.
Mm. Mm.
Na jamaa akaniambia nikiongea,
Kwa hivyo ukiamka ulimkuta hapo tu?
ako tu hapo. So usikii ni kama Mungu ndiye alimuweka tu hapo.
Mm.
Akaniambia ujaribu uongee na nimeenda. Ujaribu uongee, ujue penye tutakutana, mimi ni wa hii town. Wewe ni kukumaliza, nitakumaliza. Na by the way alikuwa baka na utu tunyundo twingine tunakaanga hivi, tunatoshana hivi tunyundo.
Mhm.
Tunatoshana hivi.
Mhm.
Ananiambia hutu na kawembe, yani ukimkata anakukata katanga huku sehemu zako za siri, anakukatakata to pieces.
Eh.
Nikamwambia mimi sisemi na hakuna kenye nitasema, lakini nikamuuliza na sasa hapa nitatoka aje juu siwezi kutembea.
Mm. Mm.
Akaniambia we kaa hapo, utaona mtu atakuja kukuchukua. Mimi nikarararara, hawa wanawake wenye wanakuja kufua mashuka na kuosha marumu wakaingia.
Kwa hivyo ulibaki peke yako akaenda?
Hata pesa hakuna pesa yenye nilipata, hata ndururu.
Hakukulipa?
Akatoka akaenda, mimi nikabaki hapo juu siwezani kutembea, lakini damu inatiririka kutiririka.
Mm.
Huyo mama wenye wanakuja kuosha walikujanga, wakaingia. Kuingia wakanipata. Wale wakapata mashuka mpaka damu imemwagika mpaka chini.
Mm.
Nikawaambia, wakaniuliza ni nini, nikawaambia mtu mwenye niliingia na yeye huku ndiye amenifanyia hii yote. Wakaita mkubwa wa huko, huo mkubwa wa huko akakuja na gari. Nikachukuliwa nikapandishwa juu nilifungwa shuka hiyo ya room.
Mm.
Nikapandishwa hiyo gari mpaka district. District ilibidi nilale karibu miezi 3 juu ile nini mshipi ilikuwa imetoka.
Mshipi gani?
Hii ya nyuma. Unaiona?
Mshipi? Sikuelewi.
Hii kuna mshipi yenye mtu akikwenda nyuma inaangukanga. Inakaa kama hii ya bata.
Eh. Eh.
Unaiona?
Sijaelewa.
Kuna kimshipi kinatokanga hivi kinakaa ni kama kinyoka hivi.
Huko nyuma. Aha.
Kilinitokanga juu sasa ndio nikakaa miezi 3 huko.
Ikirudishwa.
Ndio sasa irudishwe, ndio nitengenezwe mpaka sehemu za siri. Juu walikuwa wameniguzanga mpaka nyungu ya mtoto. Nyungu naye ndio itengenezwe, ndio hata by the way saizi singekuwa hata na mtoto.
Mm.
Nikaenda nikatengenezwa. Saa kitu yenye sasa ilikuwa inaniua ni kukua ati walikuwa wamesema siwezi pata mimba yoyote.
Mm.
Lakini Mungu naye anaitangwa Mungu. Nilienda na nikapata katoto ka mbele, lakini sikupatanga na Mungu.
Ngoja kwanza. Sasa hivi venye ulitibiwa after umekaa miezi 3, ulirudi ukatoka ukaenda wapi?
Nilirudi street. Street ndio bado nilienda nikaishi sasa, ndio wanishughulikie kitu ya nguvu kukula, na si chakula zenye tunafikiria unaenda unatafuta pale.
Ni wanaenda soko, wanaokota, wanakuja wanakupikia na hizo mikebe, wewe tu unakula matunda, wanaokota, wanakuja wanakuwekea hapo, unakula.
Mm.
Ukifika ni uzingizi, wanaenda wanatafuta kaa nikishuka, unakuja unatandikiwa, unalala.
Mm.
Sasa hapo ndio nilipatanga boyfriend bado ni wa street.
Ukiwa sasa huko unajiuza, ulikuwa tu street girl.
Sasa ile ya kujiuza sasa ilitoka kabisa juu niliona tena hiyo bado ni kifo.
Mm.
Ikabidi sasa niende nikae street huko, nivumilie na hao jeshi, tukae nao hapo.
Mm.
Tukakaanga nao nikapata boyfriend, naye boyfriend na yeye ni by the way tulienda hivyo nikazaa mtoto wa mbele na yeye.
Mhm.
Huyo wa mbele ndiye alitumanga nikajua na yeye bado kuna vile ameniletea bado uchungu.
Mhm.
Juu mtoto wa mbele tena kwenda kupimwa niko na ugonjwa. Juu nako kaligonjekanga, lakini mi yani mambo mingi ni kama shetani alikuwa tu ananipitisha, lakini Mungu na yeye anakataa.
Wakati ulipata mimba ukienda kupimwa ulipatikana we ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa na ni ugonjwa ilikuwa imenikula sana. Juu ile kama hata isipokuwa ni dawa yenye nilianzishiwa, hiyo dawa kama singeanzishiwa hiyo ya juu ingeenda iniweke chini.
Mm. Mhm.
Wakaniambia nifuatilie hizo dawa juu walikuwa wanakuja mpaka street, wananiona, wananiletea vitu za nguvu, unga ya uji, napikiwa hapo. Wakaniulizanga ama unaweza taka tutoe mtoto kwanza tukuangalie mwili yako juu yuko sawa vile.
Mhm.
Kawaambia hapana, mimi sitoi mtoto. Wakaniambia utoi, nikawaambia sawa.
Mhm.
Hao madaktari waliniandikianga mpaka masponsa. Hao masponsa walikuwa wanakujanga wananiangalia mpaka siku yenye nikapewa mtoto.
Mhm.
Kupata mtoto na yeye akakuwa naye ile ugonjwa imemdhulumu. Juu si kukuanga najua hapo mbele kakagonjekanga, lakini sasa wakanioneshanga vile vile sasa nitakapea dawa ndio ile ugonjwa itaenda ikipunguzanga mpaka siku yenye nitamwachisha matiti.
Mhm.
Niliendanga hivyo nikakapea matiti mpaka miezi 6 nikakawachisha, tukakaa tuko tu na yeye, hata yeye hata niachanishi na yeye bado, hata aliongea ukweli akasema mimi singemwambianga juu nikawa ningemwambia bado angenikataa.
Kwa hiyo mko na ule bwana bado? Mm.
Nikamwambia mimi singekukataa, tungekuwa tu na wewe, lakini mtu anaambia mtu ukweli vile uko.
Mhm.
Tukaendeleanga tukaendeleanga naye tukapata watoto wanne, haka ni katano.
Mm.
Sasa katikati ya watoto wangu tuseme hawa wengine wenye nimepata nyuma, hao nimeweza kuwatreat juu nimetreatiwa huko. Sasa haka na hako kengine ndio wagonjwa tu, juu haka ndiko kadogo.
Kulikuwaje kwani?
Haka nako kaligonjekea tu bado harakati ya kuachilia dawa juu nimekosa kazi. Unaona zile dawa siwezi kunywa nikiwa njaa, juu zile vitu zinakuleweshanga kaa pombe. By the way ni kitu kubwa sana, lakini ukiimeza hivi ni lazima ikute kitu kwa tumbo.
Mm.
Isipokuta kitu kwa tumbo, wewe hata unaweza lala hapo mpaka asubuhi, juu ile nini inakaa dawa ya kulevya yani inakulewesha inakulewesha, yani inakuonesha maneno, yani tuseme ni kama shetani unaangalianga, unaona tu madimdimu hivi, unaona ni kama shetani anakukujia.
Mm.
Ai, unajiuliza hapana. Sasa ile kitu inatakanga hata kama umekula tu ama ukunywe kauji kikombe, ikute tu bora ile kuna kitu yenye iko kwa tumbo.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nikaambianga daktari, hey, hapana, mimi kama mtaweza kunisaidia mi sioni vile nitaweza kusurvive. By the way, huyu mtoto kuna penye ilikuwa imefika nika lose hope.
Mhm. Mhm.
Mi mpaka hata nilikuwa tu nimeze tu dawa tu niende na nipe huyu mtoto dawa tu twende tu aondokee shida na mi niondokee shida.
Mhm.
Lakini kuna vile wamama walikujanga wakaniambia, hapana, usilose hope, Mungu anakujanga.
Mhm.
Nikamwambia sasa, ule mwanaume alikujanga akanitupa, sasa nitafanya nini? Na huku unaona kazi hakuna, mtu hata ukijaribu kuhustle hakuna.
Mhm.
Ilibidi sasa mimi by the way nikajipea uvumilivu, lakini mpaka wa leo hii bado mimi sikudanganyi, nimelose hope. Juu yule mtoto unaona hata vile mwili yake iko, huyo mtoto si mwili yake, alikuwanga na mwili, lakini kwa saa hii ni vile tukunywi dawa, kukula tukuli fiti, Ukienda kutafuta kazi upati.
Ngoja kwanza, ningetaka turudi nyuma kidogo pale kwa ile kazi ulikuwa unafanya kabla upatane na huyu mzee. Ilikuwa ni customer wa kwanza ama ulikuwa umefanya fanya?
Nilikuwa nimefanya fanya.
Mm. Ikiwa tu sawa.
Sasa ikiwa tu sawa.
Mm.
Sasa huyu ndio alitumanga nikajaza uoga sasa kabisa.
Mhm.
Nikaona kumbe kwa hivyo naweza enda hata na mwingine bado animalizie wapi huko.
Mhm.
Juu by the way hata vile kabla sasa mimi nifanyiwe hivyo, kuna rafiki wangu mmoja alitolewa kwa ghorofa juu usiku na kaangushwa chini, ndio sasa na mimi nikarudi next.
Mm. Mhm.
Akaangushwa chini na akakufa.
Mm.
Kumbe na mimi ndio nilikuwa next nimfuate, na hakuwa hata amezikwa. Sasa unaona mimi ndio nilikuwa wa pili.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ule mtu ni kama sacrifice alikuwa ameitishangwa.
Oh, the same person aliwahi tupa mtu chini.
Rafiki yangu kwanza na hajazikwa saa hiyo.
Mhm.
Sasa mimi ndio nilikuwa next, tufuatane.
Mhm.
Mungu akakataa, akaona tu vile atanitumia nitumie tu hivyo aniharibu na aende.
Mm.
Na nikaambia Mungu ni asante, hata vile amenitumia tumia hivyo vile, yani vile tu vyote alikuwa anataka afanye tu na afanye na aniache tu nikiongea.
Mm.
Juhuri alichukuliangu akafungwa na shuka ya lodging, akafungwa akafungililiwa kwa dirisha, akarushwa kwa lami. Na hiyo rumu hiyo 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 ndio nilikuanga.
Mm.
Hiyo tu ndio bado nilienda nikafanyiwa hiyo kisanga.
Mhm.
Sasa unaona ile ni Mungu tu ndio alikuwa tu ananiondolea tu majaribu.
Yeah.
Lakini sasa niliambia Mungu asante.
Mhm.
Juu saizi niko na watoto wangu na ninawaona.
Mhm.
Sasa naomba tu Mungu tu vile tu anaweza nisaidia na niwachane na hiyo kazi kabisa. Juu hata kwa saa hii by the way siwezi kukudanganya.
Mm.
Bado naendanga tu, najaribu tu, natoka naenda.
Unaacha mzee kwa nyumba.
Sina mzee, mzee alinitupanga vile nilipata.
Ule mwenye alikuletea ugonjwa alikutupa.
Alinitupa, akanitupa na aka katoto sasa.
Mm.
Na akatorokanga na akaenda na akaenda. Sasa tu sijui penye alienda.
Na hata hujui mahali alienda.
Nasikianga tu alirudi Nairobi, ako street za Nairobi.
Mm.
Sasa sijui street huko za Nairobi yako wapi. Nikasemanga Mungu anipe nguvu na nimpe uvumilivu. Niwache kumkumbuka na asininyime kenye naweza kula ama kenye naweza pea mtoto. Tukikosa tunakaa hivyo.
Na sasa huwa unafanyaje? Unaendaje? Unaacha watoto ama?
Nawachanga tu kaa nimefunga mlango. Nikifunga mlango na kakifuri naambia jirani nisikizie. Ananiuliza unaenda wapi? Namwambia hapana, nimefika tu hapa. Mimi nakuja naomba lift mpaka tao. Nikiomba lift mpaka tao, nikiona hakuna namna, labda saizi tuseme saizi kama saizi hakuna pesa, unaenda unapata short ni 100.
Mm.
Unaenda unapata short ya 150. Hiyo 150 ni kukula utakula ama ni nyumba utalipa.
Mm.
Lakini naambia Mungu ni asante juu hata ako kamia nikipata nakuja nanunua kaunga, naenda nachuna mamboga kwa shamba juu mashamba za huko huwezi kosa mamboga.
Mm.
Unachuna mamboga, unakuja unawapikia, unawaachia hapo.
Mhm.
Wewe tena jioni unaenda unaambia Mungu wako, mimi nimetoka na nimeenda.
Mm.
Kenye utanipea ndio Mungu nitapokea.
Mhm.
Naenda tena tu hivyo hivyo. Sasa mimi narushanga tu dawa yangu kwa mfuko, naenda nayo. Kipata mtu akuninunulia taka kitu kadogo huko nikule, bora hawa leo nimewawacha na chakula.
Mm.
Kipata mtu akuninunulia kakitu hapo nakula na ninameza ile dawa.
Kuna mahali mnaenda mnasimama ama mnafanyaje huko town? Eh.
Nasimamanga kwa makorido hivi, mnapanga kuanzia saa 2 mpaka sasa tuseme mpaka asubuhi.
Kuanzia saa ngapi?
Kuna wenye wana tuseme kuna Getegenye, kuna Some Holiday, yaani kila mahali kuna base ya kila, kama ni wamama wazee wako na base yao, kama ni wasichana wako na base yao, hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa kama sisi ni watu wa Gitegenye,
Mm.
huko ndio sasa huwa tunasimama, upate ukose ni sawa, juu tunasimamanga tu karibu na marumu, unasimama
Mm. Ma guest room.
unasimama tu hapo.
Mm.
Ukipata mtu mnaingia tu, analipa room, wewe unaenda unamaliza kenye unamaliza, kama ilikuwa ni short Ni sawa, unaenda short, unatoka, unakaa tena pale pale, unagoja tena, ukipata tena unaingia tu hapo hapo.
Mm.
Ile rumu ikilipwa hiyo saa tuseme ni kama yako, ni kama yako sasa, juu ukipata mtu unamuingisha, si imeshalipwa na wa mbele, ukipata unaingisha huko.
Eh. Mhm.
Sasa ule sasa anakulipa za rumu na anakulipa zako, juu kama rumu ni 100 anakupea 100, sasa ni lazima akupatie.
Yeye ndo anafaa alipe room. Mhm.
Si wewe unalipa, ni yeye.
Mhm.
Yeye ndiye analipa room na anakulipa.
Mhm. Na sasa unasema unaachanga tu watoto, unasema uangaliliwe, mtu akusikizie.
Anisikizie tu.
Ah, na sasa huu wakati unaenda hivi, ulisema kuna venye mlikuwa mnavaa wakati ulikuwa unaintrodusiwa kwa ile biashara zile siku za kwanza ukiwa kasichana, na sasa bado unaenda hivi ama huwa kuna venye unavaa?
Eh, eh, mm, mm. Nabebanga sasa ile ni ya kazi.
Eh.
Nikitoka kwa nyumba nitavaa nguo mzuri na kareso.
Mhm. Mhm. Ehe.
Nikifika huko ninaingia kwa bafu, zile nazikunja naweka kwa carrier bag zenye nimetoka nazo kwa nyumba, nazikunja naziweka kwa carrier bag, navaa nguo ya kazi.
Mhm. Mhm.
Nguo ya kazi ni mpaka hapa
Mhm.
hapa. Sasa nikivaa hiyo ya kazi na ninavaa sasa ka t-shirt wewe,
Mm. Na unafunga kufunga kifua inasimama sasa.
nafunga mpaka kifua, hakuna kabisa.
Mhm.
Sasa nikifika pale mimi hakuna ati unaniambia ati nini nini, hakuna.
Mm.
Mimi niko kazi masaa ya saa 12 juu naenda nyumbani
Unaenda usiku mzima.
saa 12 sasa juu sasa ni masaa ya kuenda nyumbani, naenda kwa bafu, nachukua ile nguo ya nyumbani navaa.
Mm.
Sasa watoto hata wakikuangalia wanaona kweli mama hakuwa mahali mbaya, juu unaona mpaka wale watoto ni lazima unawapea heshima yao.
Mm. Mhm.
Sasa nguo za kazi naziweka kwa bagi, naenda nazificha. Jioni hivyo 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 ndio nitatoka tu, siwezi valia nguo huko, naenda navalia tu tena town hivyo hivyo.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa kama saa tuseme kaa ni baika, unaenda na baika ama tu skirt kabaika.
Andi venye uko hivi unavaa baika
Sasa utafanya nini? Utavaa tu,
ukienda hivyo venye umevaa hawatakuchukua.
hakuna mwenye hata atakuongeresha, hakuna. Ni uvae nguo ya kazi, uendelee na kazi yako.
Mm.
Sasa pale ukifika pale, wewe sasa umekuwa msichana, wewe si mama, unavaa nguo ya kazi, unatoka.
Mm.
Sasa unasimama kwa makorido pale, ukiona mtu si ndio huyu amekuja akikufurahisha, wewe unaenda ukiendanga.
Mhm. Na nywele.
Nywele yangu nywele hata ni sahi tu nimeachilia, naenda mi naichanua, nikichanua naishikia juu, natoka.
Mm. Unarudi msichana.
Ai, si ndio?
Na meno zimetoka.
Meno iling'olewa huko kwa vilabu huko tu, niling'olewangu huko huko ndio walining'oleanga meno. Ah, watu bado si namba mzuri, wanakufinyanga bado.
Mhm. Kwa nini
Ai we, kwani hata hii mkono bado ijarudi form.
ilifanywa aje mkono?
Hii ni kuvunjwa tuking'eng'ania pesa na mtu.
Hiyo kidole
Eh, hii hata kufua siwezi fua. Nilivunja nguo juzi
juzi
tuking'eng'ania pesa.
amekataa kukupatia pesa. Mhm.
Yani unaona sasa wakitupatia pesa kuna vile unakunjuanga baika, unararua kashi, unakunja ile pesa, unaikunja, unaingisha ndani
Mhm. Kwa baika.
ama kwa sindiria.
Mm.
Kumbe alionanga nikirusha, sasa anataka anipore.
Akulipe tena akupore.
Sasa ile kung'eng'ana na yeye ndio sasa alinivunjanga hii mkono.
Mm. We. He.
Hapo ndio alinivunjianga mkono.
Na sasa vile uko hivi, ni siku gani unaweza sema ulienda town ukapata at least pesa ya maana?
Hakuna, mi siwezi kukudanganya ati nilipata pesa ya maana. Sina pesa ya maana, nimeshapata.
Mm.
Mimi kukuja kwangu nakujaga na 200, 150, 100 mwisho.
Kuna kitu ingine.
So umesema short ni 150 ama 100?
Short ni 150 ama 100.
Mm.
Ukipata mtu mzuri ni mwenye atakupea 200. Hiyo ujue umetoka na pesa. Hiyo umetoka na pesa.
Mm. Kwani ukiingia huko unaenda tu na mtu mmoja usiku yote?
Si usiku yote, kuna wenye unaenda nao short na tuseme kuna wakulala.
Mm. Mm. Oh.
Sasa na juu sasa utaki ule wa kulala, unataka kwanza utoatoe hizi za short.
Mm. Mhm.
Ukiendaenda hizo za short hata kama ni 300, 400, ukiona wakulala ujue anakulipa 300 mpaka asubuhi.
Mhm. Mhm.
Sasa we ukiona wakulala na uko na ture, unaenda unalala once.
Mhm. Acha tu nikuulize tu, sijui kama utaisikia ikiwa swali mbaya.
Hapana. Ah.
Umesema uko positive. Sasa na ukijiuza hivi unafanya aje?
Sasa hakuna kenye nitafanya juu sasa ile umeamua tu kama juu hutaki hawa watoto waumie na nyumba bado inakuhitaji.
Mhm.
Sasa ile huwezi sema, useme uuliwe, huwezi sema haki.
Unaambia customer?
Hiyo ni kujiuza, unauliwa.
Mm. Mhm.
Juu ni kama vile unaweza patana na mtu umempeleka kwako, utaenda umwambie yeye niko hivi na hivi? Hapana, huwezi mwambia.
Mhm.
Juu ile sasa ule mtu anakuuanga hadharani. Juu kuna mwenye unaweza enda naye, unaona hii tauni yetu hii, kuna mwenye unaweza enda na yeye
Customer. Mhm. Mm.
juu unaona ile hamaki ya wanaume wanakaa tu mapepo.
Mhm.
Juu wako na hamaki wanakukula juu ile ya pesa yao uchungu, ni lazima atoboe ile mpira akifikiria yeye ndiye anakumali.
Au.
Unaona, anatoboa ile mpira.
Mm.
Akitoboa ile mpira akifikiria ni yeye ndiye anakumaliza, anajikutanga yeye ndiye bado anaisha.
Mm.
Sasa hiyo ndio nakuambia ile sasa huwezi enda uambie mtu mimi niko hivi na hivi.
Mhm.
Juu hata wale bado wanajijuanga vile wako.
Pia hawa customer wengi wako na mashida.
Si ndio? Si ndio? Anafikiria yeye amekuja kukumaliza.
Mm.
Lakini hakuna kukumaliza kwenye anakuja kukumaliza. Yeye ndiye anakuja kujimaliza.
Mm.
Juu mimi pale hivyo ujua akisema anakuja kunimwagilia zile vitu zake nishikwe na ugonjwa, mimi nimeshagonga dosi yangu kwa mwili.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ile kitu mimi nimelalisha virus zangu.
Yeah.
Kwa hivyo ile kitu iwezi nifikia.
Mm.
Yeye ndiye ataisha. Mimi siwezi isha. Sasa unaona hiyo ni ujinga yenye wanajidanganyanga nayo.
Mm. We, kwa hivyo ni waongo pia ni wa.
Ni waongo hata hao pia.
Mm. Kwa hivyo kama the most unapata ni 200, kumaanisha sasa umepata tu customer mmoja
Umepata mmoja baada ya asubuhi.
hadi asubuhi. Kwani watu ni wengi pale kwa corridor?
Hey, tembea town. Town kuna kaanga hivi.
Mm.
Wewe sasa ni uangukie, uangukie tu Mungu aseme tu akutumie mmoja.
Mm.
Na ile hakuna tunaangalia ti kale ni kamzee sana, kamevaa gumboot, kananuka miguu. Hapana, unaangalia kamfuko.
Mm.
Wewe usijali kunukiliwa, wacha anuke.
Anuke, lakini unajua unatafuta.
Si ndio? Haki ya Mungu, wacha anuke. Anuke tu, lakini mimi kutafuta natafuta. Hata harufu sisikii.
Mm.
Mi bora tu ni anipee kenye nataka, ni tuondokeane.
Mhm. Oi. Ni ngumu, ni ngumu, acha nikwambie.
Ni ngumu, ni ngumu, si ati nini, ni ngumu.
Unajua tunacheka, lakini acha nikwambie kuna mahali maisha inafikishanga mtu hata ukilia machozi hakuna.
Hakuna, hakuna. Saa hizi unafikiria hata wanawake wengi wenye wanajifanya ati mimi ni bibi ya mtu, siwezi fanya, siwezi fanya. Ni nini? Unaona hako kamzee kako kenye unasema wewe ni bibi yake, kananikutanga town.
Mm. Unakauzia.
Nakauzia. Na mimi sijali ati juu ati huyu ni mzee namjua ni bwana ya rafiki yangu.
Mm.
Ah, nani? Mimi niko kazi. Na juu sasa amekuja na amenionyesha ako na haja. Si akuje twende tumalizane.
Eh.
Kwa hivyo hata ule bibi afadhali, unaona bibi mwenye anajifanya ni wambuzi, ujue ugonjwa inatokanga kwetu inamkuta kwa hiyo nyumba tu.
Mm. Kwa nyumba.
Hiyo hiyo hiyo.
Mm.
Analetewa mpaka kwa nyumba juu alijifanya Bibi wa mbuzi unaleteangwa mpaka kwa nyumba eh.
Mhm.
Ndio ukisikia ati mtu anaenda kukuongelelea huko, anaongea zako, anasema nini, mi nasemanga mtu aongee tu, akiongea atachoka.
Mm.
Mimi bado maisha yangu itaendelea tu.
Kwa hivyo tunakuona tu hivi hapa unakaa mzee, lakini jioni.
Ai, jioni mimi hutanijua, hutanijua.
Na mbona usifanye kazi ingine?
Na sasa mimi hivyo ndio Mungu namwambianga anibariki tu nipate kazi.
Mhm.
Mm.
We, sawa.
Naombanga tu hata kama nikipata tu kidogo hivi niweke hata kama nikakibanda na kufia hapo hivyo nikiuzanga hapo na tutoto twangu.
Mm. Unaweza fanya mama?
Mimi Mungu wangu hata Mungu namwambianga tu.
Mm. Mm.
Naombanga Mungu sana niwachane na hii kazi juu hii kazi ni kifo na bado unapitia mangumu. Juu hule mtu juu ya uchungu bado hujua anakutumia kimadharau juu ya uchungu ya ile ndururu yake ametoa.
Mm. Sasa 200.
Na hizo 200 utalipia na madharau. Juu hule mtu mpaka style yenye anakuweka, yani hata bwana yako mwenyewe hawezi kukuguza vile huyu mtu vile anakutumia. Hmm? Anakutumia kimadharau. Mi kama saizi ninaweza kukwambia kuna jamaa tuliendanga na yeye, kwenda na yeye juu ile condom juu ya ile sasa, unajua sasa anajikaza eh, juu ya ile uchungu ya pesa yake.
Mm. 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 Mm.
Unajua hiyo condom ilibidi ikakatikia kwa mwili yangu eh, ilikatikia kwa mwili na ilibidi mpaka akanimwagilia ndani na akatoka na hiyo kondomu ingine ikiwa nusu.
Mm. Sasa ulitolewa hiyo nusu?
Niliendanga nikatolewa. Kuna penye tunaendanga kufundishwa kunaitwa Keynote.
Mm.
Niliendanga huko nikawapea shida zangu, nikawaambia juu wanakuja kuangalia mamaraya town.
Mm.
Hao watu wa Keynote wanakuja wanatuangalia town street usiku mzima, wanashinda wakituangalia mwenye amekudhurumu, mwenye amekupiga, yani hao ndio wanatusimamianga, wanaenda wanastaki sasa, wana kesi na wale watu.
Mm. Mhm.
Sasa kuna mwenye sasa walikujanga kutembea usiku, ninasikia tumbo ikiniumia hapa, nashindwa ni nini.
Mm.
Kuenda daktari kuangalia, alikutanga ni kondom imekatikia katikati hapo, imekatika katikati.
Mhm.
Sasa vile ilikatikanga, alienda akanitoa, kunitoa hiyo kondom yenyewe ilikuwanga imekulika, ilikuwa imekulika kabisa juu ilikuwa karibu kuanza kukatika katika.
Mm.
Ni juu ni mimi niliwaambia mimi naumwa na tumbo hapa, wakaniulizanga ni nini, kaniambia hapana. Nikamwambia mimi sijui ni nini nilifanya, lakini nasikia tu uchungu tumbo, nasikia tu uchungu ingine si mzuri.
Mhm.
Kaniambia mtu mwenye mlienda naye alitumia kondom, nikamwambia eh, lakini akitoka ilikuwa kondomu nusu.
Mhm.
Akaniambia he, we hebu kuja lala hapa. Kulala by the way, nilitolewa kondom hapo. Sasa ndio nilisemanga hata mimi sasa nitaerefuka, afadhali ukae uitangwe mjinga, lakini unakuwa unaitisha hii kondom unavalisha mtu. Na hii mambo ya kuzimanga stima kwa room, usiwahi kubali mwanaume akuzimie stima.
Mm. Mm.
Hapo ndio hizi maneno mbaya mbaya zinafanyikia.
Mm.
Juu akizima ile stima bado atatoboa ile kondom. Aya, bado ile kondom bado unaona ataikata kidogo iende ikatikie kwa tumbo.
Mhm.
Sasa hapo ndio nilienda nikaerefuka, nikajuanga kama umenunua kondom mimi ndio nitakuwa nikikuvalisha, na hiyo kondom bado mimi ndio nitakuwanga nikijiseti, ama kama si hivyo kuna kondom za wanawake.
Mm. Ati utakuwa ukijiseti?
Eh, mimi na seti hiyo ya mwanamke,
Mm. Oh.
ninavaa hiyo ya mwanamke. Sasa yule akivaa yake akifikiria anaenda kunidhurumu, inaenda inaingia wapi? Pale.
Oh, eh.
Juu ile yetu unaona hakuna mwenye anaweza jua umevaa kitu.
Mm.
Unaenda ukifanya ati unaenda kunidhurumu, wewe unajikuta wewe ndio bado unajidhurumu.
Mm.
Ukisema ni ile kondomu unaenda kukata ati unimwagilie ndani, inaenda kwa ile kondomu yangu. Sasa hiyo ndio sasa siku hizi tunatumia.
Okay.
Yeah.
Sasa unaweza fanya nini umesema?
Mimi naweza weka kibanda hata nikimwagiwa tu, hata kaa ni makaa, sukuma, naweza uza.
Mm.
Bora tu penye tu naweza pata kaunga ka watoto.
Mm.
Hiyo maisha tu niwachane nayo, juu hata hiyo maisha ni ngumu.
Ni ngumu wewe.
Ni ngumu, ni ngumu.
Hizo dhuluma zote huko kwa street na watu hawakuheshimu, wanakudhalilisha, pesa yenyewe ni kidogo.
Nakwambia hawakuheshimu kidogo, 200 ati ndio unakuja kuletea watoto. Sasa kama jana vile nilienda hivyo nilinyeshewa na hiyo mvua yote, hakuna kenye nilipata. Na ndio sasa huyu akikuja kunichukua huyu mtoto ndio unasikia kilialia hivyo.
Karudi.
Juu hakuna kenye amekula, dawa tujakunywa.
Na wewe una maziwa.
Sina maziwa matiti by the way, hata dawa tujameza juu siwezi mpee dawa hivyo. Hizo dawa zinaendanga hivyo zinamwa
Kana meza za maji ama za tembe.
tembe. Tunamezanga katembe, naenda namfinyia finyia hivi na maji.
Alafu unakapea kama iko imefinywa finywa imekuwa unga.
Sana kapee. Sasa ile dawa bado inamuwezanga kama hajakula. Juu bado kanakulanga. Sasa vile jana nilikuja hivyo, hakuna hata ndururu nilikuja nayo hivi. Mvua ilinyesha. Na unaona mvua ikinyesha unastahili ukue hapo kwa nini hapo kwa maroom ndio sasa upate mtu wa kuingia na yeye. Sasa vile ilinyesha ni wenye walikuwa mbele ndio walipata. Sisi tu kupata kitu. Hata nilikuja asubuhi mguu.
Mtoto mkubwa anatoshanaje?
Katoto kangu kakubwa kako na miaka 10.
Na sasa huyo si ashajua kazi mama anafanya ama hajajua?
Sasa hata sasa atakijua utafanya nini na uwezi ficha.
Ni sawa. Wacha nikwambie, kila kitu iko na mwisho. Shetani amekushikia maisha yako vibaya, lakini Mungu yupo juu, akona hajamalizana na wewe mama, hajamalizana na wewe, na ni uchungu.
Kabisa.
Ukikaa hivi unakumbuka kazi unafanya, unajua ngoja, ingekuwa at least ni kazi utalipia watoto ufanye hiki. Shida ni ati unafanya kazi inakudhalilisha na hauna chochote, mnakosa hadi chakula. Ule mtoto nimesikia akilia na si rahisi, na I know na the fact that unafanya hii, unajua, unaona in as much as uko na hii ugonjwa, inafaa utulie mahali unakula vizuri, mnakunywa dawa, maisha inasonga. So ningependa utupe namba yako kwa mtu yoyote angetaka kukufikia, akupe kazi ama akufungulie biashara, because hatuwezi jua kwa nini Mungu amenileta huku na kwa nini amekuleta hapa kwa hii channel, hatujui.
Nyewe.
Pengine utaweza kukutana na mtu ambaye atakusaidia.
Haki.
So ningeomba useme namba yako ya simu.
Sijui na kichwa, lakini niko nayo hapa.
Aya, sawa sawa, utanipatia, nitaiandika basi pale, nitajua venye nitaiattach, utanipatia.
Sawa, sawa.
Mi acha nikwambie mama, uko na miaka ngapi?
Saizi niko na 30.
Sawa, nikwambie, unaona Mungu atakufungulia njia kwa njia zenye hata we mwenyewe utashangaa na afya itarudi vizuri.
Asante.
Njoo nakwambia we, hata hii sura yako vile unakaa vizuri hivi, unajua vile we ni mrembo, we ni mrembo kabisa, lakini hali ya maisha imekuzeesha. Lakini Mungu yupo, utarudi, kamwili katarudi vizuri, hata we mwenyewe ukijiangalia unajitamani. So nimeshukuru sana umefika hapa. Wacha tumalize ndio tujue pia mtoto ataweza at least kupata hata kama ni kayoga atakunywe.
Asante.
So nashukuru sana na ubarikiwe.
Asante sana.
Haya.